Ndio.
Haya yaliyotokea mliyatarajia?
Kwa kiasi kikubwa kwa namna ambavyo tumetengeneza kikosi chetu, mechi tuliocheza dhidi ya Augsburg, mi binafsi kifootball na mahesabu ya kawaida mi nilitegemea mambo makubwa ambayo tutaenda kuyafanya kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu. Unajua tunapoizungumzia football, ukiitaja Yanga hapa Watanzania hapa, yani ukitaja Yanga kama unaona kama umetaja kitu ambacho wanakijua kila siku, wanakiona, wamekizoea. Yaani azifu unaweza ukawa labda unakaa na dada yako mtaani, dada yako star, lakini unachukulia poa kwa sababu ni dada yako. Lakini right kama yule dada asingekuwa dada yako, ungekuwa unatamani hata kupiga selfie. Kwa kuna wakati watu wanataka uthibitisho kwamba yule ni dada yako, basi waonyeshe hata picha, alafu wewe picha una. Kwa sababu unamchukulia poa ni dada yako na unashindwa hata kutoa uthibitisho wa picha. Kwa hiyo hii Yanga hii unayoiona ni kubwa mno kwenye hili bara la Afrika. Leo mimi nawaambieni kwa macho yangu nilichokiona South Africa, kama nyinyi hamjakiona, mimi nimekiona. Mashabiki wale wa Kaizer Chiefs ambao walijaa full house 46,000. Ilifikia kipindi Kaizer anafungwa na mpira anapigiwa, mashabiki wakasimama wakawa wanaishangilia Yanga, wanaipigia makofi. Hayo matukio duniani yanatokea mara chache sana. Yaani Yanga mimi kwenye maisha yangu inaona ni mara ya pili, kwa sababu niliwaona Al Hilal Omdurman walitupigia makofi nje ya uwanja baada ya mechi kuisha. Lakini hao leo wametupigia makofi ndani ya uwanja, wanaipigia Yanga makofi. Hivi wewe ujiulizi? Ndio maana tukiwaambia nyewe muogopi, tunamaanisha yani kuna watu huko akikaa Yanga hawataki kukutana nayo hata kwenye klabu bingwa. Lakini nyie kibongo bongo hapa mnajifanya tarehe 8, tarehe 8. Tarehe 8 kweli wewe ukikutana na Yanga una mudu ule mziki, shughuli unaiweza?
Wanasema amesajili vijana, wewe una wazee.
Hamna vijana pale, mimi naona vijeba. Vijana tuliocheza nao ndo hao, unaona Kaizer Chiefs, unaona kabisa huu umri ambao wanacheza mpira kama kina Lamine Yamal. Lakini Simba hawana vijana, wana vijeba. Kwa sababu wao huwezi kaniambia Joti kijana. Joti sio kijana.
Joti nani huyo?
Si yule nani yule mchezaji anayetoka Zambia, sio anaitwa nani yule? Yaani unajua, unaona kabisa shingo na kichwa vinakaribia kugusana na mabega. Hapo wewe unasema huyo kijana. Shekhe, mtu kama kakomaa, yaani usimuone tu mfupi mfupi ukasema huyu naye kijana. Kama ufupi ungekuwa ndo ujana basi Steve Nyerere sasa hivi tungekuwa tunasema ndo lika letu. Maana mimi nikikaa na Steve Nyerere anigusia humu. Kuna mchezaji mmoja Simba pale ukimsimamisha na Mzee Mpili vimo vinaendana. Je, Mzee Mpili naye ana kimo kama kile cha wale wachezaji wale wadogo wadogo wao. Yaani unasema shekhe, mtu akiwa mfupi usimuite kijana. Wakati wengine wafupi wanakuwa vijeba. Sasa mimi nawaambia tukutane tarehe 4 muone burudani. Sasa hivi Yanga haimlazimishi mtu kuja uwanjani. Wale wameacha shughuli zao South Africa wamejaa pale. Hapa Bongo tunabembelezana, tunaitana. Hii timu hii kweli ya kubembelezwa uje uwanjani? Sasa kama hutaki kupata rasi usije tu mwenyewe, utajua mwenyewe. Sisi tunataka mtu uje pale upate burudani, uje ushabikie timu yako. Timu inatoa kila aina ya burudani, inacheza. Mimi nakwambia, niliwaambia siku moja, niliwahi kumwambia Mavara, Yanga hii ambavyo inacheza, kuna muda itafika tutakuwa na Lombao, utamuona anacheza Duke Abuya, utamuona anacheza Max Nzengeli juu ya Khalid Aucho. Yaani Khalid Aucho anakuwa chini, hapo inakuwa Diamond, juu yake kuna Duke Abuya na Max Nzengeli. Hiyo inakuwa Lombao ndogo. Hiyo ni Lombao ndogo. Kuna Lombao kubwa baada ya Duke Abuya na Max Nzengeli, lakini bado ndani unamuona na Mudathir haya basi. Yaani umo unakabwa, unapigiwa mpira na unafungwa. Na afu wewe huwezi kuifunga Yanga. Sababu waliokuwepo humo ndani wana uwezo wa kukaba, na uwezo wa kukushambulia na wana uwezo wa kukuchezeshea mpira. Ila tukiamua tu kusema leo tutoe burudani ya soka, ndio utaona sasa ule utatu mtakatifu unakuwepo wa Aziz Ki, Pacome, Chama, alafu tunaongeza na maudambu udambu mwingine kina wanacheza kina Dube, watakuwepo na wakina Max Nzengeli. Yaani tunakuwa tunaongeza ladha. Tuna ladha nyingi sana kwenye timu yetu. Yaani sisi tukisema tucheze 3-5-2 tunaweza. Watatu wa nyuma tunao, mabeki watatu kabisa mashupavu, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Alafu wale watano wa katikati tukisema tujaze maviungo, tuna uwezo wa kukujazia hayo maviungo. Na wale wawili wa mbele wale, tukisema pale mbele tunakuwekea Dube na Baleke, tunao uwezo huo. Lakini kuna muda ndio yani sisi tukisema leo tuwaburudishe Watanzania kwenye boli, wataburudika.
Zize leo kaweka chuma.
Leo tucheze kazi kazi, huyu mtu tuna malengo naye ya kumshona, anashonwa. Sasa yuko mmoja, tahadhari inatoa mapema. Usijichanganye.
Kwa kikosi chetu lazima ukae mbali na hii Yanga.
Tarehe ngapi hiyo huyo mmoja?
Zingatia misingi ya mwezi na tarehe vitafanana. Yani lazima mwezi siku ya wakulima duniani.
Siku ya wakulima.
Yani lazima tarehe na mwezi viwe vinaendana endana. Ndio ujue namna ambavyo tutamhukumu mtu. Hatutamwacha salama. Na kifo chake tumekiandaa kwa sababu kaamua mwenyewe kujishonea sanda. Mtu yoyote anayeamua kujitengenezea mazingira ya kifo, amri yake ni moja tu, kuuawa.
Anasema ile brand kubwa.
Shehe, wewe hapo sasa hivi ukisema umetengeneza jeneza, unalitunza ndani, utaki mtu akununulie jeneza, maana yake wewe unataka kufa, umejinunulia kifo. Ukiamua umenunua sanda mwenyewe, umeweka ndani, hayo ni matatizo yako, hayahusiani na sisi tunachokifanya. Kwa sababu unataka kufa, tunakuua. Na mtu wa kwanza kumuua ni yule ambaye ameshanunua sanda. Sasa kama unajijua ni shabiki wa Kolo, shabiki wa Dunduka, nyie madunduka ambao tayari mmeshanunua sanda zenu, maana always sanda lazima iwe nyeupe. Kama tayari umenunua sanda, nakwambia kaa ujue Benjamin Mkapa utakuja kufa na pressure ya mpira. Hatutakuacha. Zile tabulele zisikie tu.